Infinix Hot 50i ilitangazwa mwezi Septemba na kuingia sokoni mwezi wa Oktoba mwaka 2024, yaani ina mwezi mmoja tangu imetoka. Ni simu ya daraja la chini, ila ina maboresho mazuri katika maeneo kama matatu hivi ambayo utakayoyaona hapo baadaye. Ila bei ya Infinix Hot 50i ya GB 128 ni shilingi 310,000 na ya GB 256 inaenda hadi shilingi 350,000. Hii video itakujulisha itakufahamisha iwapo hii simu inafaa kuinunua ama la, kwa kuangalia sifa zake muhimu zaidi kiundani. Kuna hizo sifa tatu ni muhimu sana ukazifahamu kama unataka kununua simu hii mpya ya Infinix. Ila kabla tujaenda kiundani, tunaomba usubscribe kwenye channel yetu ya SimuNzuri, kwa sababu video tunazoposti zinakufahamisha vitu vya kuzingatia kabla ya kununua simu, kitu kitakachokusaidia kupata simu sahihi na utaepuka kupoteza pesa. Tuanza kwanza kuiangalia kwenye muundo wa bodi wa hii simu. Hii simu ina muundo wa plastiki kwenye pande zote na sio titanium kama ilivyo kwa simu za iPhone au Samsung S24 Ultra. Sifa mojawapo nzuri ya Hot 50i ni uwepo wa waterproof ya viwango vya IP54. IP54 inamaanisha simu haitopitisha maji yenye kiwango cha kunyunyulizika, kwa kizungu wenyewe wanaita splash resistance. Kwa hiyo ukizamisha kwenye ndoo yenye maji mengi, simu itaharibika kwa haraka sana ndani ya muda mfupi. Kwa makini. Ni vizuri pia ukanunua screen protector kwa sababu Hot 50i haiji na screen protector. Kijumla simu haina bodi imara, lakini haishangazi kutokana na aina ya bei na walengwa wa hii simu. Tukija upande wa kamera, hii simu kwa sehemu kubwa, kwa sehemu fulani imejitahidi. Ukitazama ubora wa picha wa hizi simu, utaona kwamba ni ngumu sana kutofautisha kati ya Infinix Hot 50i na simu zenye gharama kubwa, lakini utofauti upo. Kijumla Infinix Hot 50i ina kamera moja na inapiga picha vizuri kwenye mwanga mwingi, ila kwenye nyakati za usiku ama kwenye mwanga mdogo ubora wa picha hauvutii na sio mzuri. Simu inajitahidi kwenye usahihi wa rangi, hasa kwenye mazingira ya mwanga mwingi. Kiwango cha noise, yani chengachenga, sio kikubwa na ni ngumu kuonekana kwa macho kama haujaikuza picha. Kutokana na nguvu ndogo ya chip, simu inaweza kurekodi video za Full HD na sio 4K, japo kamera yake ina megapixel 48. Kamera yenye megapixel 48 ina uwezo wa kurekodi video za 4K, 8K na kadhalika, lakini kurekodi video zenye resolution kubwa, simu inategemea na nguvu ya processor ambayo imetumika katika simu husika. Hot 50i inatumia processor ya MediaTek Helio G81 kufanya kazi zake zote. MediaTek Helio G81 imegawanyika katika sehemu cores 8. Sehemu yenye nguvu kubwa inatumia muundo wa Cortex A75 ambao utendaji wake ni wa wastani. Helio G81 inaweza kufanya vitu kwa kasi ya kawaida, kwa maana inacheza game nyingi, lakini sio kwa resolution kubwa zenye muonekano mzuri zaidi. Kwa mfano game ya PUBG Mobile ikicheza kwenye hii chip inacheza kwa frame chini ya 30 FPS ambazo zinafanya game kutokuwa na muonekano mzuri na smooth. Kijumla ni kwamba processor hii ni kwa ajili ya simu zinazolenga matumizi ya kawaida na ndio walengwa wa Infinix Hot 50i. Tuangalie sasa upande wa utunzaji wa chaji. Hii simu inajitahidi sana kukaa na chaji kwa muda mrefu. Ni eneo lingine ambalo kuna ubora tu mzuri ambao unaweza ukawa ni kivutio kwa watumiaji wengi wa simu za smartphone. Kama ni mtumiaji wa simu ambao matumizi yako ni kupiga simu, kupiga picha, kutuma SMS na kuingia mtandaoni mara chache, betri yake hii simu inaweza ikadumu kwa takriban siku 2, kwa sababu betri yake ina ukubwa wa miliampere hour 5000 na prosesa yake haina matumizi makubwa sana ya chaji, ikizingatiwa imeundwa kwa ajili ya mtumiaji mwenye matumizi ya kawaida. Kasi yake ya kuchaji sio kubwa, kwani inapeleka umeme wa wati 18, hivyo inaweza kujaza simu kwa takriban masaa 3.
Hata hivyo, karibu simu zote za madaraja ya chini huwa na kiwango cha chini sana cha kasi ya kuchaji simu. Tukija kwenye upande wa software na mifumo endeshi, simu inakuja na mfumo wa Android 14. Japo sasa hivi kuna toleo jipya la Android 15, ila hakuna taarifa rasmi iwapo itapokea toleo jipya la Android 15 ambalo ndio jipya kwa sasa ambalo limetoka tu muda si mrefu. Mfumo mwingine unaoambatana na Android 14 kwenye hii simu ni XOS 14.5. XOS 14.5 kwa sasa inajaribu kuondoa usumbufu wa notifications zinaweza kukukera wakati ukiwa unacheza game. Kwa mfano, ukiwa unacheza game halafu ukapokea message ya WhatsApp, message itaonekana kwa mtindo tofauti ambao hautoziba game wakati ukiwa unacheza na wala kukubugudhi. Tunaomba subscribe kwenye channel yetu kwa sababu video zetu zinazungumzia kiundani na kwa lugha nyepesi vitu vya msingi kabla ya kununua simu. Utapata ufahamu wa simu sahihi inayokufaa na hutopoteza hela wala kununua simu feki kama utakuwa mfuatiliaji wa video zetu katika hii channel. Subscribe sasa upate utaalamu kuhusu simu.